Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kama bado hujasubscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa mchezo mmoja tu ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuikaribisha timu ya Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Mchezo huu umekamilika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi mnono wa magoli 3-2 katika uwanja huo wa CCM Kirumba. Mnamo kipindi cha kwanza Ponga Yoma ndiye alikuwa wa kwanza kuitanguliza Kagera Sugar kwa goli la kichwa mnamo dakika 31 tu. Baadaye Kasimu Hamisi wa Kagera Sugar aliweza kujifunga baada ya Dar es Salaam Young Africans kupeleka mashambulizi makali langoni mwa Kagera Sugar. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Dar es Salaam Young Africans 1 na Kagera Sugar 1. Kipindi cha pili kilianza kwa spidi kali hapo Kagera Sugar wakati wanapeleka shambulizi langoni mwa Dar es Salaam Young Africans, mpira huo ulinaswa na Kevin Yondani kupiga mpira mrefu ambao ulimkuta Heritier Makambo na yeye kuweza kuuzamisha mpira kimiani kwa kichwa. Mnamo dakika 58 Kasimu Hamisi ambaye aliifungia Dar es Salaam Young Africans goli la kusawazisha aliweza kuifungia timu yake Kagera Sugar goli la kusawazisha na hivyo kusababisha magoli kuwa 2-2. Lakini mnamo dakika 72 Dar es Salaam Young Africans wakipeka shambulizi zito katika upande wa goli la Kagera Sugar, golikipa wa Kagera Sugar aliweza kucheza mpira akiwa nje ya 18 ambapo waliweza kupatiwa foul. Dar es Salaam Young Africans walipata faulo na Thabani Skara Kamusoko kuweza kukwamisha mpira nyavuni, hivyo kusababisha Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 katika uwanja wa CCM Kirumba na hivyo kuendelea kujichimbia kileleni wakifikisha pointi 74 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Heritier Makambo akiendelea kufukuzia naye kile kiatu cha dhahabu, kwani ameshafikisha magoli 15 akiwa nyuma tu ya Salim Aye ambaye anaongoza kwa kuwa na magoli 16 katika msimamo ule wa wafungaji bora. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.